Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara, hapa nazungumzia NBC Premier League. Umeweza kushuhudia kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mambo yakiendelea kuwa mubashara kweli kweli, ukiweza kushuhudia leo hii Tanzania na Afrika ilikuwa imeweza kusimama dabi kubwa, dabi inayoshika namba 5 kwa ubora kabisa Afrika. Hapa nazungumzia mchezo ambao ulikuwa kutanisha wenyeji wekundu wa Msimbazi wakiweza kuwaalika klabu ya Young Africa. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa raundi ya 9, ukiweza kushuhudia kila mmoja akiingia uwanjani kuweza kutafuta alama tatu muhimu ili kuweza kusimama au kumaliza Christmas akiwa pale kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na nafasi ya kwanza. Sasa unafahamu kabisa mchezo huu umeanza majira ya saa 1 saa 11 kamili kumrazi, ukiweza kushuhudia wenyeji Simba wakiweza kulazimishwa kuweza kupata sare nyumbani kwao walipokuwa wakiweza kuwaalika. Hapa nazungumzia Young African, mchezo ambao ulikuwa na matumizi makubwa sana ya kiufundi na sio nguvu, kwa sababu walimu wote waliingia kwa formation ya kwenda kutafuta goli na sio kwenda kutafuta nafasi ya kuweza kumuumiza mtu wala vipi. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya mchezo huu wa leo ambao umeweza kupigwa mchezo wa raundi ya 9 kabisa, na nakusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumbuka Yanga ndio alikuwa ndio kinara mara ya kwanza. Sasa tutizame nafasi ya 16, mwisho kabisa inashikwa na Mtibwa Sugar akiwa na alama 2. Nafasi ya 15 inashikwa na Geita Gold akiwa na alama 5. Nafasi ya 14 inashikwa na Mbeya Kwanza akiwa na alama 7. Nafasi ya 13 inashikwa na Tanzania Prison akiwa na alama 8. Nafasi ya 12 inashikwa na Kagera Sugar akiwa na alama 8. Nafasi ya 11 inashikwa na Biashara ya Mara ikiwa na alama 8. Nafasi ya 10 inashikwa na Ruvu Shooting akiwa na alama 9. Nafasi ya 9 inashikwa na Kinondoni MC akiwa na alama 9. Nafasi ya 8 inashikwa na Namungo akiwa na alama 9 pia. Nafasi ya 7 inashikwa na watengeneza Ice Cream ama Walamba Ice Cream Azam FC wakiwa na alama 10. Nafasi ya 6 inashikwa na Coastal Union akiwa na alama 11. Nafasi ya 5 inashikwa na Dodoma Jiji akiwa na alama 12. Nafasi ya 4 inashikwa na Polisi Tanzania akiwa na alama 14. Nafasi ya 3 inashikwa na Mbeya City akiwa na alama 14. Nafasi ya pili inashikwa na Mnyama Simba akiwa na alama 18, na nafasi ya kwanza inashikwa na klabu ya Yanga ikiwa na alama 20 wakiwa wamecheza michezo 8 wakiwa wameweza kufanikisha kuweza kusimama kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bana, kumrazi, kila timu tayari imeshacheza michezo 8, lakini kuna wengine bado na michezo 7. Kwa hiyo nafikiri hivi ni viporo, wengine watakuja kuvikamilisha. Bana, huu ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, dabi pendwa kabisa ambayo imeweza kuwafanya watu wengi leo hii wakaweza kutega masikio na macho kuweza kutizama nani anakwenda kuwa bingwa pale kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa raundi hizo 8 ambazo tayari zimeshachezwa. Kumbuka ligi bado inaendelea na mchezo baada ya weekend hii kutakuwepo na michezo mingine ya Azam Sports Federation Cup. Kaa hapo Winner Media uweze kupata more updates kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara na makombe mengine. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.